Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Machi 19 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Siku moja baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa CUF kutangaza rasmi kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, harakati za ubadilishwaji wa bendera katika matawi mbalimbali ya chama cha wananchi CUF kisiwani Pemba zinaendelea huku wafuasi wake wakipachika bendera za ACT Wazalendo. MCL Digital imeshuhudia wanachama katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wakibadilisha bendera hizo na wananchi walio wengi wanaonekana ni wenye kufurahia hatua hiyo. Serikali ya Tanzania imetoa msaada wa chakula na dawa kwa nchi za Malawi, Msumbiji na Zimbabwe kufuatia kimbunga cha Idai ambacho hadi sasa inasemekana watu takriban 1000 wamepoteza maisha na shughuli za uokoaji zinaendelea. Waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi amesema misaada hiyo imetolewa na Rais wa Tanzania John Magufuli baada ya kupata taarifa za kimbunga kisha kuongea na marais wa nchi hizo kujua hali halisi.
Ndugu zetu na majirani zetu wa nchi ya Msumbiji au kama tulivyozoea Mozambiki, Zimbabwe na Malawi, baada ya kimbunga cha Idai yametokea mafuriko makubwa sana katika nchi hizo ambayo yameleta maafa makubwa sana kwa nchi ya Msumbiji katika jimbo la Manica. Mpaka sasa taarifa ambazo tunazo, watu ambao wamefariki na kuathiriwa, kwa mfano katika mji wa Beira watu 88, kule Manica watu 68, kule Zambezi watu 51, kule Tete watu 19, jumla 221. Na kwa taarifa ambayo tumepata asubuhi ya leo, zaidi ya watu 1000 hawana mahali pa kuishi na wako katika hali ngumu sana.
Watoto watatu ambao ni pacha wamezaliwa katika hospitali ya mkoa wa Geita huku wawili kati yao wakizaliwa wakiwa wameungana eneo la kifuani. Watoto hao ambao wote ni wa kike walizaliwa Jumapili ya Machi 17, 2019 majira ya saa 10 jioni, ambapo mtoto mmoja alizaliwa kwa njia ya kawaida na wawili walioungana walizaliwa kwa upasuaji. Daktari wa idara ya kina mama katika hospitali hiyo Joseph Makuma amesema Machi 17 walipokea wagonjwa wawili kutoka wilaya ya Nyang'hwale ambao wote walikuwa wajawazito na walipewa rufaa baada ya kugundulika wana kiwango kidogo cha damu.
Msukuma mtoto na bahati nzuri mtoto wa kike alizaliwa. Lakini baada ya kujifungua mtoto huyo wa kike wa kwanza, nesi alikuwa na mashaka kwa sababu tumbo liliendelea kuwa tumbo kubwa kiasi kwamba likamchanganya kwamba aidha kuna watoto tena au kuna nini, kwa sababu mama yeye alikuwa ametumwa kutoka Nyang'hwale. Sababu kubwa ilikuwa ni ana upungufu wa damu, alikuwa na HB ya 9. Kwa hiyo nafikiri kule wakaona anaweza akapata shida na damu hawana, kwa hiyo wakaona tuaje hospitali ya mkoa moja kwa moja ambako damu inapatikana.
Na kwa kumalizia MCL Matukio, tuangazie habari za michezo ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Wallace Karia, ambaye alifuatilia mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania inayojiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda, mara baada ya kumalizia amesema kuna namna wameiandaa kama hamasa kwa wachezaji wa Taifa Stars ili waibuke na ushindi mbele ya Uganda.
Umejitokeza kwenye mazoezi ya Taifa Stars kwenye uwanja wa Boko Veterani, pengine unazungumziaje mazoezi haya kwa ujumla?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba karibu wachezaji wote wamewasili kasoro wale ambao wanacheza Spain, lakini pia wamewasili wakiwa katika hali ya afya njema kabisa. Nimekuja mazoezini kwa sababu wameanza juzi, mimi sijapata nafasi ya kuja toka wameanza mazoezi kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo nimeona ni vyema nije angalau niangalie mazoezi, lakini na kuangalia hali halisi iko vipi.
Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali taarifa hizi zinapatikana magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kuzipata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, kutakie jioni njema.